Asante sana kwa kunipa kijana rasmi, na ninaamini kwamba mtamuunga mkono, hamtampiga vita, hamtapiga vita Eunice kwa sababu ni nyinyi wenyewe mmempeana. So mwe mumwanile. Nono mukasa muchiri kulina ula bali mwamulobile, muli mukhana ino mubisa kumwenya ta khwenya ukundi basi wele umikulu kama bona. Kanisa, tupigie Bwana makofi. Asante sana. Kwa hivyo tuwape nafasi wakaribishe waketi. Mungu awabariki sana. Asante. Kwa hivyo Moses Musungu aniletee msichana Eunice. Wimbo wanapokuja. Wimbo. Asante sana. Asante, asante. Asante, asante. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Asante pia, ninawashukuru sana. Ni nyinyi mmepeana Eunice kwa kijana yenu Moses, na ninaamini mtawaombea, mtawaunga mkono. Sitasikia kesho kwamba sisi tunachukua msichana wetu. Wakati mmemleta hapa ni kwisha mpaka kifo. Mpaka kifo. Mpaka kifo. Amen. Kanisa, pigia Bwana makofi mazuri. Asante sana. Kwa hivyo pia ninawapa nafasi katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba tu mpenduke muangalie kanisa, tuone kama ni hao ama si wao. Kama ni wao, mwapigie makofi na mcelebrate, mruke vigelegele. Bakhola ura batirana tawe, imberi Moses, kuja kwanza. Atakupa, sio? Mimi nataka tu kujua kama ni hao. Ni hao ama si hao? Wangapi wanasema ni wao? Muone kwa shangwe na vigelegele. Basi mtapenduka muangalie mbele katika jina la Yesu. Moses Wanyonyi pamoja na Eunice Musungu, hapa mnakaribia kupeana viapo vya ndoa. Kama ambavyo mmesikia, ndoa ni jambo tukufu na si jambo la kufanyia mzaha. Hivyo basi ninawaamuru mbele za uso wa Mungu ambaye ni hakimu wa watu wote, na mbele ya yeye na mbele ya Kristo ambaye hakuna jambo linaweza kufichika, kwamba kati yenu ninyi wawili, kama mmoja wenu anazuia na ana sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika ndoa, na aseme sasa. Kama kuna mtu yeyote anayo sababu maalum ya kusimamisha Moses asimuoe mke wake rasmi na Eunice asimuoe mume wake rasmi, na aseme sasa. Kama hayuko, na anyamaze mpaka kifo. Ninauliza mara ya pili, kuna uwezekano mtu awe analala usingizi? Kama umekaa karibu na mtu na analala, mwambie wewe bwana unapeana. Na kama umekaa karibu na mtu, mwambie bibi anaenda. Kwa hivyo ninauliza mara ya pili, kama kuna mtu yoyote katikati yetu ana sababu maalum ya kuzuia ndoa hii takatifu halali ambayo wakati ninawaunganisha hautaruhusiwa tena kupinga. Kama una sababu maalum unasema Moses ni wangu, ama una sababu maalum ya kusema Eunice ni wangu, na useme sasa, ama unyamaze mpaka kufa. Amen. So inaonyesha hakuna mtu. Mara ya mwisho, mara ya mwisho, mara ya mwisho.
Mara ya mwisho. Bwana asifiwe kanisa. Omwami afume. Praise God. If there is anybody among this congregation has a reason to stop this wedding, to stand and say now. If he's not there, to keep quiet until death. Tupige Bwana makofi.
Amen.
Haleluya. Harusi tunayo.
Tunayo.
Bolera wasio linotamba wao shauri yako. Kama huna wako, shauri yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo namuuliza maneno haya bwana harusi Moses, unayo sababu yoyote ya kukuzuia usimuoe mke wako siku ya leo ama usimuunganishe siku ya leo? Una sababu yoyote?
La hasha.
Unasema sina sababu yoyote.
Sina sababu yoyote.
Kanisa, tupigie Bwana makofi. Eunice Musungu, unayo sababu yoyote ya kukuzuia usioleke na Moses katika ndoa hii takatifu?
Sina sababu yoyote.
Kanisa, tupigie Bwana makofi. Amen. Nawauliza sasa watu wote waketi chini, wabaki hao ndio wanaonekana. Wenye kubalole kabisa. Kubalole bula, si ndio? Kanisa mnaweza weka lights. On the lights katika jina la Yesu. Basi nitaomba Moses ugeuke uangalie huko, Eunice ageuke angalie. Muangaliane sasa. Haleluya. Basi kuna uwezekano kuna kitu kimebadilika hapa haraka haraka. So can you check kama ni original ama ni fake? Angalia kama ni yeye ama si yeye. Oh. Fungua kabisa, fungua yeye. Makofi na shangwe na vigelegele. Amen. Harusi tuko na Moses Wanyonyi, utamchukua Eunice Maureen Musungu kuwa mke wako na kuunganisha katika kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji na kumlinda. Ukiachana na wengine wote, utakuwa mwaminifu kwa Eunice Maureen Musungu maadamu muko hai.
Ndiyo.
Unasema ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya.
Amen. Mpigie Bwana makofi. Eunice Maureen, utamchukua Moses Wanyonyi kuwa mume wako wa ndoa mtakaounganisha siku ya leo kwa kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji, utamtii na kumlinda. Ukiachana na wengine wote, utakuwa mwaminifu kwa Moses Wanyonyi maadamu muko hai.
Ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya. Kanisa, pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Sina. Kwa nini umekasirika? Na wachelewesha?
Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm going to take shortest time possible. Naenda kuchukua muda mfupi sana. Na by the way, khola kalasikila kholana khano mundu sakabone ta kecha abone. Kuna uwezekano mtu hajakuja kuona akuja aone, asiseme si kuona. Bwana asifiwe. Kanisa mnaonaje?
Poa.
Mnaonaje?
Sawa kabisa.
Si waliangaliana vizuri? Wakaonana vizuri na wako chonjo. Basi kwa nini mama anakuwa anashikanga maua kwa mkono? Signature hii maua inamaanisha nini kanisa? Upendo. Lingine, nataka mwanafunzi mzuri unabeba mkono. What is the meaning of the bride to carry the flower in the hands? What is the meaning? Furaha. Asante baba. Pigia baba makofi, lakini amepata C plus. Amepata C plus. Nataka A strong. I just want A strong. Mwingine, kwa nini amebeba? Huu ni mwaka mpya 2024. This year is 2024. Na tunataka tujue kitu hapa. Tujue kitu kati ya hao wawili. Amen. Nani anaweza kuniambia sababu ya maua katika mkono ya bibi harusi? Mai, nomela sabe na mai, nomela sabe na.
Kusime basimana.
Basi mana.
Basimana papa ne mai.
Basi mana papa ne mai.
Nga banyola bakhanyola bali indoa basimana khwama khale.
Asante wa manila kinwanyo le B plus. Pigia Bwana makofi. It is love, okay? I want A. Nani anaweza kunipia jibu halisi? Asante mama, pale kwa kona. Unasema jina lako?
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Roselyn Wanyongesa.
Yes.
Na maana ya maua mkononi mwa msichana yangu ni kumaanisha yeye mwenyewe ametoka kuwa ua, itunzwe kuwa ua.
Rudia tena vizuri.
Maana eli ua mukhono kwa omukhana wase khwokesya bali umwene simuli nono efwe khulamulinda sa nga simuli.
Correct. Elio ni jibu lenye. Pigia Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Hapa huyo sasa amepata A strong. Bali nono ko. Papa Moses, elinoliua. Huyu ni mrembo. Hakuna maua mengine utawahi ona katika maisha yako except this one. Sasa hiyo ni maua. Na kwa nini yako na nguo nyeupe? Kwa nini yako na nguo nyeupe? Kwa wasichana, sisi ndio umepeana msichana. Nimeona hapo Eunice. Kwa nini hamkumpea nguo ya black? Kwa nini hamkumpea nguo ya madoadoa? But you decided just to give her the clean, white, beautiful cloth. Why? Yes, asante Reverend. Ndio Moses amuone kila kona. Kakabira kona sikamubo? Kanyo le B plus. Mpige makofi. Nataka A strong. Asante baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
White symbolizes purity.
White symbolizes purity. Piga Bwana makofi. White that's what symbolizes purity. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Eunice amepeanwa akiwa sawa. Hana dosari. Salikone litoa ta. Yeye si kunyanzi. Na sisi kama wahubiri, kama askofu, ati Yesu anakuja kuchukua kanisa safi. Jesus is coming to take A clean, a holy church without wrinkles, without any spot. Can the church say amen? Hiyo amen sio ya harusi. Amen. Basi tunashukuru sana kwa sababu mmeweza kujibu haraka. Sasa nitafanya haraka kwa sababu mmepata maana ya ndoa. Na kwa nini Moses leo amevaa suti? Kwa nini sikale kulesa kusha tulusia mutinga tao? Na ninaonya lako njeta. Who can assist you? That now Moses is well dressed up in a clean suit, in fact navy blue, one of the beautiful suits in the world, and even the beautiful shirt. Who can try that now? Nani anaweza kujaribu hiyo? Kwa nini Moses amevaa suti na tumuunganisha akiwa na nguo tu fwa? Yes baba, asante.
Hapo kuonyesha ya kwamba msichana yangu Eunice atakuwa anamtunza mumewe awe safi kila wakati.
Atakuwa anamtunza mume wake awe msafi kila wakati, kila wakati. Amepata B minus. Pigia Bwana makofi. Nataka A strong. Kwa nini mwanaume hakuna dunia nzima? Dunia nzima sijawahi ona bwana harusi nende lichamba tao. A suit. Why? Yes, kuna mkono pale nyuma. Suti. Amen. Ukamilifu. Ukamilifu na kupea C plus. God bless you. Pige makofi ukamilifu. Haya, mkono mwingine. Good. Peana hapo mic. Asante sana. Tuendelee ama tusiendelee kanisa? Tuendelee tusiendelee? We want to know why the groom, the bridegroom is dressed in a suit, not a casual cloth.
Asante Askofu. Katika nchi ya Uingereza huwa na malkia na mfalme.
Katika nchi ya Uingereza kuna malkia, sikiliza kwa makini, na kuna mfalme. Correct?
Sasa mfalme anavaa vile msichana wetu Dominic amevaa.
Mfalme anavaa vile bwana harusi amevaa nini? Amevaa. Kama ni nono ino mfalme mlukoba lwewe. Maana anaonyesha kwamba ni mume atakayepeana decision na mwongozo, atalinda mke wake sawa sawa, si ndio? Basi kanisa tupigie Bwana makofi. Uliza jirani kama alikuwa anajua hiyo, ama anavaanga tu suti. Maana ya suti ni kumaanisha you are a honorable person. Ni mwanaume wanaita katika, kuna lugha hapa mzuri. Where are teachers? Kuna lugha mzuri. Mwanaume mzuri anaitwa nani? Gentleman. Correct. Now Moses is a gentleman. Ameamua mchana mchana, sio usiku, na ni mbele ya madhabahu, mbele ya kanisa, mbele ya jamii zote. Kwa hivyo tunawapongeza kwa kufanya hivyo. Moses, Mungu akubariki. God bless you. Eunice, God bless you. Mungu akubariki. Kwa hivyo kanisa, ndoa inawezekana. Ambia jirani, ndoa inawezekana.
Ndoa inawezekana.
Nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mungu kwamba katika Kenya, katika revival tunaunganisha mume na mke. Katika revival hatuunganishi mwanaume kwa mwanaume, na katika revival hatuunganishi mwanamke kwa mwanamke, tunaunganisha mwanaume kwa mwanamke.
Amen. Amen.
Na tena katika revival, viapo na sheria ambazo nimepewa na Mungu na serikali ya Kenya, ninaweza kuunganisha hao wawili peke yao. Hakuna vile Moses atapita kona nyingine aniletee msichana mwingine. Hakuna. Ninapounganisha leo mpaka mwisho, mpaka kifo chao.
Tosha.
Amen. Kwa hivyo today we celebrate the marriage because the devil is fighting the marriage by bringing LGBTQ. But today we are celebrating a wedding of a man and a woman. Simpige Bwana makofi. Na tunasema kwamba wanaounganisha wanaume kwa wanaume washindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Si washindwe.
Washindwe.
Asante sana. Kwa hivyo muko tayari? Barabara bali bula basi na mashini. Eunice uli bulayi. Na uli bulayi sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Abeleze hapa na hebi kama bonele wae. Na bona kuno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa, nataka tuchukue dakika moja tuombee hawa wapendwa. Nataka tusimame tuchukue dakika moja tuwaombee kwamba viapo watakavyowapa si mzaha, it's not a public relations, but they are going to mean it. Wanaenda kumaanisha. We want to pray for them for protection. They come from different families with different expectations. Can you just lift up your voice and speak a word of blessing to these two before I join them together? Kwamba kuna uwezekano walipokuwa wanaishi, waliishi katika mambo fulani fulani. Leo tunainyamazisha katika jina la Yesu. Tupate wimbo wa worship as we pray for them. Tunataka tuwaombee. Najua sababu gani nimefanya hivyo. Kwa sababu kuna pingamizi, kuna madhabahu yanayopinga ndoa katika ulimwengu wa sasa. Wachungaji, kila mwanaume na kila mwanaume mahali uliposimama, ambia tu Bwana, tunaomba ndoa ipone. We want to stop the marriage affliction in our society.
Yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
That as these people are joined together, ndoa itapona katika jina la Yesu. Ndoa itapona katika kanisa lake. Funga tu kinywa chako, ambia Bwana kitu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, with the authority you have given me, I bless your people. Ninawaombea uzima na baraka zako, kwamba neema yako itakuwa pamoja nao, utawapa hekima na maarifa. Natamka mwanzo mpya. I declare a new season in their life. I declare a new season, a new elevation. Wanainuliwa katika kiwango kingine, watatumika kwa utukufu wako, watakuwa mfano katika jamii, watakuwa mfano katika society. Baba, tunasema asante, tunakutukuza, tunakuabudu kwa mamlaka ambayo nimepewa. Ninakemea adui wa ndoa, ninakemea adui wa ndoa, ninakemea separation, ninakemea uchawi, ninakemea laana, ninakemea madhabahu yanayopinga ndoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka neema kwa kila mmoja wao kwamba maneno atakayonena siku ya leo, Baba, wakayanene kutoka ndani ya mioyo yao, na Yesu kawe shahidi wao kwa utukufu wa jina lako. Ninawabarikisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
You are Alpha and Omega.
Asante. Simama tu hivyo sasa. Sasa mnaweza songeana sasa. Asante, mnaweza songeana sasa.
We worship you alone. You are worthy to be praised. Sing Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Moses Wanyonyi, utamwangalia mke wako anayeenda kuwa mke wako sasa, anaenda kuwa mke wako. Sema, mimi Moses Wanyonyi, mimi Moses Wanyonyi,
Mimi Moses Wanyonyi, mimi Moses Wanyonyi, na kutwaa wewe
na kutwaa wewe Eunice Maureen
Eunice Maureen Mzungu
Musungu kuwa mke wangu,
kuwa mke wangu,
niwe Kuwa mke wangu,
Kuwa mke wangu,
niwe nawe tangu hivi leo
niwe nawe tangu hivi leo na baadaye, kwa mema, kwa mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima.
na baadaye, kwa mema, kwa mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, Nikupende,
Nikupende,
kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha.
kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapokutenganisha.
Kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa amini yangu.
Kwa hiyo nakupa aini yangu.
Ninakupa amini yangu.
Ninakupa amini yangu.
Na utaachana na wote
Na nikaachana na wote
na kuwa na yeye peke yake.
na kuwa na yeye peke yake.
Kanisa, na mpige Bwana makofi na shangwe. Mimi Eunice, majina yako, mimi Eunice,
Mimi Eunice, Mimi Eunice Musungu,
mimi Eunice,
mimi Eunice Maureen Musungu,
nakutwaa wewe Moses kuwa mume wangu wa ndoa
na kutoa wewe Moses kuwa mume wangu wa ndoa
tangu hivi leo, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana
tangu hivi leo, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana
hadi kifo kitakachotutenganisha.
hadi kifo kitakachokutenganisha.
Kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa amini yangu
Na kwa hiyo nakupa amini yangu
na kuachana na wote
na kuachana na wote
na niwe na wewe peke yako.
na niwe na wewe peke yako.
Kanisa, piga Bwana makofi mazuri. Basi mshike mkono, shika mkono wake wa kuume, wa kuume, alafu wa kushoto. Haya, rudia hiyo maneno tena, rudia hiyo maneno tena. Nafikiri umeyashika. Moses, unampokea Eunice. Mlole papa mai ukalola sitawe mlole sasa straight mumoni. Basi nataka uwape ukiwa umemshika mkono. Sema, mimi Moses
Mimi Moses
ninakutwaa wewe.
nakutoa wewe,
Sasa huwezi kutoa mic, unatoa Eunice, unaangalia Eunice kwa macho.
nakutoa wewe,
Nakutwaa wewe Eunice
nakutoa wewe Eunice Musungu
kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa
tangu hivi leo na baadaye, kwa mema, kwa mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakachotutenganisha.
tangu hivi leo na baadaye, kwa mema, kwa mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakachokutenganisha.
Kwa amri ya Mungu.
Kwa amri ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa amini yangu.
Kwa hiyo nakupa amini yangu.
Piga Bwana makofi mazuri. Nilisema kama umeketi na mtu na apigi makofi na apigi shangwe, kuja tu mbele waambie wachungaji kuna adui hapa. Amen. Najua bali na bali si ndio? Wala na kechele mkekisile olinende bahati mbaya. Sisi hapa tunakemea wanaovunja ndoa na maadui wa ndoa. Ukijaribu hiyo hapa, shauri yako. Ukijaribu na vizuri wako na askofu hapa. Askofu ndio mlinzi wake na mama askofu. Kwa hivyo you can see vile hiyo nyumba iko strong. Sijui utapitia wapi. Sasa usikasirikie hapa. Bwana asifiwe. Basi Eunice, sema mimi Eunice. Kama sinakuwa
Mimi Eunice Maureen Musungu
na kutwaa Moses
na kutoa Moses
ikosi na mwamwibile
na kutoa Moses Wanyonyi
majina kuwa mume wangu wa ndoa
kuwa mume wangu wa ndoa
Tangu hivi leo, katika mema, katika utajiri, katika uzima, katika mabaya na mema, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakachotutenganisha.
Tangu hivi leo, katika mema, katika utajiri, katika uzima, katika mabaya na mema, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakachotutenganisha.
Moses, ulole lasi sima. Alafu Eunice, nataka uangalie, usiangalie nje, unaangalia yeye. Bwana asifiwe sana. Nenya mulolera, nono mulolera lena. Hadi kifo kitakachotutenganisha
Hadi kifo kitakachotutenganisha kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu. Kwa hiyo nakupa amini yangu.
Kwa hivyo nakupa amini yangu.
Piga Yesu makofi. Basi tupate wimbo. Pigeni magoti. Wale khale khale. Lola bana. Asi shikana hivyo, shikana hivyo.
Oh,
Leta mpira hapa. Basi tusimame kanisa, tusimame katika jina la Yesu. Tusimame katika jina la Yesu.
I have but you.
Baba, wamepokea viapo takatifu. Viapo hivyo vikaandikwa katika mioyo yao. Viapo hivyo vikaandikwa katika akili zao. Kila mmoja anapokumbuka mfalme akampende mwenzake. Moses anapokumbuka mpende Eunice, Eunice anapokumbuka mpende Moses. Wawe waaminifu na mioyo hii sasa tunaikabidhi pamoja. Asante tunapoenda katika hatua ya tatu, kwamba Mungu ukawe shahidi kwa kila jambo. Asante Mtakatifu, ni kwa Yesu ninaomba nikiamini. Amen.
Amen.
Asante Yesu Kristo. Simula mutana mukashikana. Good. Asante. Basi tupate wimbo pete zinapoletwa. Sokolokole nda haraka tawe. Bolelo sio sokolokole nda haraka ta. Hatuna haraka ili wakumbuke. Wanaweza baki wakasahau, nataka wakumbuke.
Haya, wapi makofi, makofi, makofi?
Basi nataka pete ziletwe ndani katika jina la Yesu. Pete, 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 pete.
Wapi makofi, makofi?
Tusimame tuchezee Bwana, harusi inaendelea. Shikana mkono. Hai, ase.
Ah. Wapi makofi, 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 makofi?
Tusimame, tusimame.
Mwami Yesu yangula, yangula musaike. Mwami Yesu yangula, yangula msimbala. Hey, Mwami Yesu yangula, yangula musaike. Mwami Yesu yangula, yangula msimbala. Hey, wele wanje yangula, yangula musaike. Mwami Yesu yangula, yangula msimbala. Hey, wele wanje yangula, yangula musaike.
Pete, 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 pete.
Mwami Yesu yangula, yangula msimbala. Wapi makofi, makofi?
Basi pete, pete inakuja kwa njia ya kipekee.
Ndio hiyo inakuja.
Kwa Yesu.
Yesu yangula, yangula musaike. Mwami Yesu yangula, yangula msimbala. Yangula, yangula musaike. Mwami Yesu yangula, yangula msimbala. Yangula, yangula musaike. Mwami Yesu yangula, yangula msimbala. Wapi makofi, makofi? Chu, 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 chu.
Nakuja paka hapa, nakuja paka hapa.
Hey, abeyo Rwanda, Yesu abeyo Rwanda, abeyo Rwanda, Yesu abeyo. Oh, abeyo Rwanda, Yesu abeyo Rwanda,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, Mungu nazibariki pete hizi, naziweka wakifu kwa jina lako takatifu. Ninakuomba Mungu ukiwa juu mbinguni, pete hizi zikabebe utukufu, zikabebe ukumbusho, zikabebe upendo, zikabebe viapo ambavyo Moses na Eunice wanapokea siku ya leo. Ninazibariki, zilitengenezwa na wanadamu, zilitengenezwa katika kampuni ambayo hatujui, lakini leo tunazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ziwe safi na zikabebe maagano yatakayokaa katikati yao. Nazibariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa iseme amen. Amen. Amen.
Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Baba Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Nyasaye Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Baba Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Nyasaye Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Baba Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene. Wapi makofi makofi? Chu chu chu. Baba Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene, Roho mwene.
Amen. Nafikiri sasa kwa kila mmoja amekaa na mwenye anapenda ndoa, si ndio? Labda ulikuwa uko nyuma, najua kila mtu ni askari wa ndoa. Mtu aseme nitakuwa askari wa ndoa na nitakuwa mwombezi wa familia katika jina la Yesu. Amen. Basi ni wakati wa bwana harusi kumvalisha pete mke bibi harusi. Mimi Moses,
Mimi Moses,
inua juu kabisa. I think mkono wa bibi harusi umetayarishwa. Wapi nani? Wapi Matron? Where's Matron? Asante. Mimi Moses,
mimi Moses,
mimi Moses Wanyonyi,
mimi Moses Wanyonyi mwana wa Dominic Ikanda,
nakupatia pete hii
nakupatia pete hii
kama alama ya kufunga ndoa
kama alama ya kufunga ndoa na wewe Eunice.
na wewe. Kwa msaada wa Mungu nitakupenda
Kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu
na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo
na kukushirikisha kwa yote ninayo
na yote nitakayopata baadaye
na yote nitakayopata baadaye
katika siku zote za maisha yangu.
katika siku zote za maisha yangu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na
Amen.
Aliwele sekalata, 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 ubarusi sekalata, aliwele sekalata, aliwele sekalata, aliwele
Eunice pia tunataka tusikie kwa sauti yake. Mimi Eunice Maureen ndiwitacho kha kholo yo khwakimata khuluma.
Mimi Eunice Maureen Mimi Eunice Maureen Musungu Nambia,
Naambia asante, piga Yesu makofi. Na kupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa
nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa na wewe.
na wewe. Kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo,
Kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo,
kukushirikisha yote niliyo nayo
kukushirikisha yote niliyo nayo
na yote nitakayopata baadaye
na yote nitakayopata baadaye
katika siku zote za maisha yangu.
katika siku zote za maisha yangu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana.
Amen.
Wapi makofi, makofi? Wapi makofi, makofi?
Leka papa kwanza, wacha kwanza, wacha wanyeshe kwanza, wacha.
Papa wanja ni hatari, salio ndege. Wanja ni hatari, salio. Papa wanja ni hatari, salio ndege. Wanja ni hatari, salio. Mwere wako ni hatari, salio ndege. Wanja ni hatari, salio. Papa wanja ni hatari, we, salio ndege. Wanja ni hatari, salio. Mudoa wako ni hatari papa, salio ndege. Wanja ni hatari, salio. Mwere wanja ni hatari we, salio ndege. Wanja ni hatari, salio. Papa wanja ni hatari we.
Asante, asante. Baba yetu wa mbinguni, siku ya leo tumewaunganisha Moses Wanyonyi na Eunice Wanyonyi, wanaanza maisha mapya ya kuwa pamoja katika ndoa. Hawa wawili wanahitaji upendo wenu na msaada wenu na kutiwa moyo watakapokuwa wakijibidiisha kuhifadhi heshima ya ndoa yao. Je, mnaahidi kuwa mtafanya bidii kuwasaidia ili waishi katika ahadi za ndoa yao?
Ndiyo, tutawasaidia.
Piga Yesu makofi. Kwa maharusi mtakuwa mnaomba hivi kuendelea. E Baba Mungu, e Baba Mungu, Baba yetu mwanzilishi, e Mungu Baba yetu
Ee Mungu Baba yetu,
mwanzilishi wa ndoa,
mwanzilishi wa ndoa,
sisi tuna furaha kubwa siku hii
sisi tuna furaha kubwa siku hii
kuwa ndoa yetu imehalalishwa rasmi.
kuwa ndoa yetu imehalalishwa rasmi.
Utusaidie tuishi pamoja
Utusaidie tuishi pamoja kwa uaminifu, kwa usalama, tukizingatia nadhiri zetu tulizoziweka leo.
kwa uaminifu, kwa usalama, tukizingatia nadhiri zetu tulizoziweka leo. Uzuri wa siku hii usififie daima mioyoni mwetu.
Uzuri wa siku hii usififie daima mioyoni mwetu.
Tutakapopita katika vikwazo mbalimbali
Tutakapopita katika vikwazo mbalimbali
katika maisha yetu ya nyumbani,
katika maisha yetu ya nyumbani
na upendo wa Kutanguliza,
Na upendo wa kutanguliza,
mwenzako uwe nguzo,
mwenzako uwe nguzo, nguzo yetu.
nguzo yetu, Tukitafuta kila mmoja
Tukitafuta kila mmoja
kumtia mema mwenzake, tukifurahia udhabiti wetu
kumtia mema mwenzake, tukifurahia udhabiti wetu na kuvumiliana katika unyonge wetu,
na kuvumiliana katika unyonge wetu, tukiwa pamoja siku zote,
tukiwa pamoja siku zote,
utujalie nguvu, faraja kutoka kwako, tuweze kusaidiana, utuongezee tutakapoanza maisha haya
utujalie nguvu, faraja kutoka kwako, tuweze kusaidiana, utuongezee tutakapoanza maisha haya Mapya.
mapya. Kwa hakika, hatujui yaliyoko mbele yetu.
Kwa hakika Hatujui yaliyoko mbele yetu.
Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba katika mikono yako ya milele.
Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba Katika mikono yako ya milele.
Tunaomba ubariki ndoa yetu.
Naomba ukabariki ndoa yetu.
E Bwana, utujalie miaka ya furaha,
E Bwana, utujalie miaka ya furaha,
utuwezeshe kufika kwenye dhifa ya harusi ya mwana kondoo.
Tuwezeshe kufika katika dhifa ya harusi ya mwana kondoo.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Kanisa, tupige Bwana vigelegele. Prophetic Living Ministry na serikali yetu ya Kenya na watangaza Moses na Eunice kuwa mume na mke rasmi kuanzia leo.
Amen.
Mungu awabariki sana. Basi penduka mwangalie huko sasa. Basi
Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
tusimame, tusimame, tusimame.
Sema baraka, baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka. Sema baraka, baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kanisa, kweli ama si kweli? Eunice ajue payslip ya mzee wake. Basi kanisa imesema ukitoka huko omwaso lilolobone kechi kwa mchera na kumi. Basi tupate wimbo wanapoweka sahihi katika TV. Leta hapo kiti, leta hapo kiti hapo.
Baraka zako hazielezeki,
Leta hapo kiti hapa sasa. Leta viti hapa mbili.
wema wako hauzoeleki.
Asante. So unaangalia kwako alafu ukae vizuri.
Umenipa jina Baba, ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Leta kitu ashikie. Leta hapo kitu hapo ashikie.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Baba, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba.
Fanya ile wako
Kushukuru. Kanisa umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru. Kanisa umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru. Yawe umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru. Yawe umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru.
Basi mnaweza simama sasa. Sasa mnaona.
Sema umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru.
Nataka kusaini mtukalie.
Sema umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru.
Nataka kiti. Leta kiti. Nataka kusimama hapo kwanza niwasalimie. Shika maota wako mwenye unasimama. Leta si sala. Mimi siwezi saini nikiwa nimesimama. Kiti, kiti.
Oh Yesu no maiwa, jana mikanda, Yesu no mai. Oh Yesu no maiwa, jana mikanda, Yesu no mai wanje, jana.
Haya, inaweza tolewa hapa sasa.
Oh Yesu no maiwa, jana mikanda, Yesu no mai, jana. Oh Yesu no mulinda wa, jana mikanda, Yesu no mai, jana. Oh Yesu no maiwa, jana mikanda, Yesu no mai, jana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mara tena sasa nataka kuwapa vyeti vyao, na tunataka kuona jinsi bibi harusi ataweka hii vyeti wapi kwa mamlaka ambayo nimepewa na serikali ya Kenya na kanisa la Revival Prophetic Living Ministry. Ninawatambulisha kwenu Moses Wanyonyi na Eunice Maureen kama bibi na bwana.
Amen, amen, amen.
Amen. Hakuna makofi. Basi nawasilisha hii cheti. Cheti napea nani? Cheti napea nani? Bibi. Asante sana. Kumbe muko sawa. Asante. Pokea hiyo pete, hiyo certificate yako. Wacha tuone mahali utaweka.
Yesu yenyanga moyo sayulile, Yesu yenyanga moyo
Tuone penye anaweka.
Yesu yenyanga moyo sayulile, Yesu yenyanga moyo sayulile, Yenyanga moyo sayulile, Yesu yenyanga moyo sayulile, Kangali mwe yenyanga moyo sayulile, Yesu yenyanga moyo sayulile. Ah.
Mungu wetu ya kwamba nimeishi na mke wangu kwa njia iliyo mzuri. Mke wangu nampenda, mke wangu ninamhenzi. Hata ukiangalia afya yake, si tunasema ukweli. Nikipata stress kazini, yeye ndio suluhisho langu. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru kanisa Revival Prophetic Living Ministries. Nataka nishukuru Kenya Evangelism Team and Crusade ambapo tulipata wokovu na mama, na yeye ndiye aliniingiza katika wokovu. Sijui kama mwalimu Wycliffe wako hapa, asimame. Just stand and wave. Na my Beatrice wako wapi? Just stand and wave please. Those are ministers of God ambao walituhakikishia kwamba watu wa KTC kama wako hapa wasimame wote. Kenya Evangelism Team and Crusade. Mungu wa amani awabariki nyinyi, ndio mlitupatia wokovu. And Pastor Francis, sijui kama amekuja. Bishop huyo ndio mchungaji wangu ambaye alinipatia akanilea, na Pastor Joseph Wekesa wakatulea vizuri, na deacon alikuwa nani mama? Albert Kwata by then. Nataka nishukuru Mungu. Kwa ufupi, yani mimi nataka, sijui mke wangu, sijui niseme nini. Mimi nakupenda, asisemi kwa upendo ati nakupenda kwa sababu nimeona watu, ninampenda. Na tangu nioe mke wangu sasa inaenda miaka 28, mimi mwenyewe nimevunja rekodi yangu. Sijawahi lala na mke mwingine. Nafikiria natakana niingize katika Guinness Record, the Books of Record. Sababu sio rahisi, nimejaribu. Na kama kuna yote anapinga apepe mkono. So servant of God, I want to thank God that I respect the institution of marriage. Naheshimu sana ndoa, japokuwa tulikuwa na hapa challenges hapa na pale, na tunapokuwa na shida yoyote tunaketi pamoja na tunasuluhisha. Nataka nishukuru Mwenyezi Mungu katika ndoa yetu ambayo tumekaa karibu miaka 28. Mungu ametujalia kaniwa bana watoto 7, wasichana 6, mvulana mmoja. Kwa hivyo nataka nishukuru kanisa langu la Revival Prophetic Living Ministries, and I want to encourage my brothers who have not done it. It is very easy. There is a prophet of God. When he prays, kila kitu kinafunguka. We have a prophet of God. Akisema inawezekana, inawezekana. Bwana asifiwe. Wale hamjafunga ndoa, mimi nilipoteza miaka mingi. Ningefunga mapema. Leo nimeona furaha kubwa. Papa wange owanda isobwire nabo bonde mulio aya basi bakhulu ngoro choni aluwai kenyo khekho choni nyokho sitokho kumukhono mungaki oyo ni wanda ifo mukhulu mufamily obwire kenyo khasitokho kumukhono obwire bombi basi aba bana befwe bapapa bange ne mulio nyokha mwimekho musitokho sa kumikhono bapapa bange aboseni. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo mimi nataka nimshukuru Mungu na nishukuru ndugu zangu Profesa, nishukuru nonda kona holilo lila. Asante wele, asante wele wa mwikulu. Ne rani sana khukhola ndoa, lakini luno wele afukilile khole ndoa. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunikumbuka.
Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu askofu pamoja na mama, nataka kushukuru Mungu mbele zenu kwa sababu bila nyinyi hii siku haingekuwa. Nashukuru sana, Mungu amekuwa mwaminifu kupitia kwenu. Nataka kushukuru jamii zote mbili, Bahone, Bachoe. Nataka kuwashukuru kwa juhudi ambayo mmefanya. Mmekuwa watu wazuri, watu wa umoja, na mkafanya siku hii kufanyika jinsi ilivyo. Nawaombea amani katika maisha yenu na katika familia zenu. Nataka kuwashukuru marafiki zetu, dada zetu, ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki wamekuwa kwa wingi. Nawashukuru kwa kufanya siku ya leo kufanyika jinsi ilivyo. Pasipo nyinyi haingewezekana. Mmekuwa watu wa muhimu sana katika siku ya leo. Nawashukuru.
Nashukuru dada zetu, ndugu zetu, wamekuwa watu wa ajabu. Wakati tumewahitaji wameonekana kwa urahisi na wamefanya siku ya leo ikafanana jinsi ilivyo. Nawashukuru sana sana. Bwana wa amani akawabariki. Kanisa langu nataka kulishukuru kwa ukuu, maana limesimama na mimi kwa ukubwa. Mkiona tu wamama vile wanafanana, mkiona wababa vile wanafanana, mtajua kuna upendo mahali hapa. Wananipenda na ninawapenda. Hawa mama ninaowasimamia nimejua leo wananipenda. Kwa hivyo mkabarikiwe sana. Nataka kushukuru mwisho mume wangu kwa kukubali mwito. Babere umyofu myofu, amioha mioha bele safukirata, lakini nenya kusima wele. Kumbe wakati wa Mungu ni bora. Finally amekubali na tumefunga ndoa yetu siku ya leo. Hii ndiyo pete. Kwa hivyo ninamshukuru, na nilikuwa nampenda tu, lakini leo nimempenda zaidi. Na nitampenda. Mungu wa amani akaweze kubariki, kuwabariki.
Ni lazima, kama vile vyeti vya pili, ndio utafute shamba, ndio ufanye chochote, process yote katika serikali, chombo cha marriage certificate is going to be a must. Na mlisikia kwamba serikali yetu ilikuwa imepandisha ushuru kwamba kuoa ni 20,000 na ikiwa ni foreign 100,000. So I want to encourage each one of you, kama hujapata cheti jaribu, otherwise huyo ambaye unaishi na yeye si wako kiserikali. It's going to be a must to admit a child in a school. Sisi ambao tumeenda ng'ambo, ukienda ng'ambo huwezi ruhusiwa kwa hoteli yoyote bila kuonyesha cheti hicho. Lazima uonyeshe kwamba you are married ndio wakukubali katika hoteli. Otherwise hawakubali mtu ambaye ni single. Mnasikia? Sasa wenye hamjafanya harakisha sana. Tulipeleka tu kotini tukapinga, lakini iko katika shelf. Sasa fanya haraka kabla haijafika 100,000. Kwa sababu Rais Ruto anataka iwe 100,000. Tunasikizana? Nani ametembea na wake leo? Beba mkono kama unatembea na wako. Karabu Yohana? Umeoa rasmi? Nyinyi ni wezi. Katika Teacher Service Commission insurances ndio watibu youths wanahitaji hiyo cheti. Saa hivi tunaongea hivi, bila hiyo cheti wanasema huyu ni rafiki hatumjui. Na in case of anything akihama aende kwa Yesu, huwezi kusimama kotini ati Wafuluma alikuwa bwana yangu. Hiyo ndio cheti kwanza inaongea, ndio serikali kukubali. Kwa hivyo kama uko hapa na hujatengeneza, harakisha. Otherwise kesho hii unaweza sikia Bwana Ruto anasema a must. Na nafikiri nyote ni wa Kenya. Nani ametoka Uganda? Kama umetoka Uganda, beba mkono. So I think we are all Kenyans and we understand where this government is taking us. This is a must. Sio kubombelezwa, this is a must. Kama hiyo cheti hakuna, serikali haikutambui. Na mume wako akipotea mali hiyo serikali inachukua.